When you address the prophet, you address him as man of God.
Yes. Okay.
Apart from medical assistance, walianza kuniambia nikae away from my mom and my dad.
Sandy, karibu sana kwenye kipindi.
Yes. Nashukuru.
Nafurahi sana kusema nawe.
Same here.
Nafurahi sana kuweza kukuhoji leo katika kipindi. Karibu sana. Sandy, what's your story? Kwa msikilizaji anayekusikiliza sasa hivi, mtu labda anajiuliza, okay, Sandy amealikwa kwenye Radio Jambo, lakini story yake ni gani?
Okay, story yangu iko like I'm born with disability kama umeniona, natumia crutches kutembea. And this disability si accidental ati kama kufanya accident. It's since birth.
Okay.
Yeah.
Ulizaliwa hivyo?
Yeah, it's a condition nimekuwa nayo tangu nzaliwe. As a parent, ukipata mtoto ako na disability, you try your best to see how she can walk without the crutches, the walking frames. So journey yangu ilianza na they noticed at 6 months, that is at Kenyatta Hospital, that I had an issue because nilikuwa nimewekwa kwa incubator for 6 months, that is at birth. So that is where my issue came from. So my parents wamekuwa waking'ang'ana venye nitatembea bila. So that is to say, since my birth nimeanza na ma physiotherapy, going from hospital to hospital, Kenyatta Hospital, Kijabe Hospital.
Okay.
That is where I've had all my surgeries and all my therapies. I had to go to, before I went to a normal school, ilibidi nichelewe kwenda shule because at that time teachers were not so ready to embrace someone with a disability. Wanaona itakuwa kazi like kusaidia kwenda loo.
You look so young. Which time was that?
Let me say kwanzia, let me say 2000.
Okay.
Yeah, because say I'm 28. Yes. So my journey is like this. So katika hiyo harakati ya kujaribu kutembea or to end my disability or better to be just yeah, kupona, kutafuta, yeah, to tafuta a normal life.
Upone. To live a normal life.
I happened to go for many surgeries, but come 2018 nika happen I went to buy some earphones. Hapo tu, okay, kwetu mtaani ni Bahati Estate, wacha nitaje wafurahie.
Wao wanakusikiza?
Yeah, they're listening by the way.
Watu wa Bahati, big up.
Yeah, manze wako so excited. They've been waiting for this story. So it happened 2018. I went to buy earphones hapo tu Baha, karibu na Kaush. So I came about nikameet our wasi wa
Ndio watu wa Baha.
So sasa
It's okay, take your time.
so I came about nika meet our wa Prophet Owuor. I was using a walking frame by then, not even these crutches. Walking frame ni ile kama ya shosho. The one you inua, ile inakaa hivi, kinda square.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa natumia walking frame at that time. So nikaonanga na hizi zinaitangwa placards, billboards za huo pasi. Prophet to be precise. So wakanisimamisha. Wakaambia, "Unaitwa nani?" Nikamwambia mimi naitwa Sandra. Wakaniuliza, "Kwenu ni wapi?" Nikamwambia tu ni hapa Baha mbele kiasi. Wakaniambia, "So how have you been like this?" Nikamwambia, okay, hii yangu ni kutoka birth. So
Yeah. Just mute it.
wakaniambia nini? Wakaniambia niende kunaitwaje? Wakaniambia that day they will, next weekend they'll be having a show at, si show, inaitwaje hizi vitu za mapasta, at Central Park. Yeah, wakaniambia that Saturday of that week, it was on a Tuesday, sijai sahau because my hopes were so high, because all my dream yangu imekuanga kukua, how is it to walk like a normal person?
Normal person.
So nilikuwa super excited. So waliniambianga, "Unaona Saturday?"
Ukuje tukuombee.
Yeah, "Unaona Saturday?"
Yani wamekuita crusade kwa crusade.
Yeah, waliniita crusade. Wakaniambia, that was on Tuesday, wakaniambia Saturday tutakukujia kwenu tukupeleke Central Park. So si mi nikawapea namba na wakaniambia ni pale.
Oh.
Yeah, in fact walinizindikisha hadi kwetu ndo wajue Saturday watanikujia wapi. So mimi ndo huyo, tukaenda nao nikaonyesha kwetu. Saturday came. Saturday come in, wakanichukua na gari.
Wakakuja ukweli.
Yes, they came for real, they came.
Okay.
So wakakuja wakanichukua, tukaenda Central Park.
Kwenda Central Park tukapata watu wengi, okay, blind people, mtu dumb, yani all types of, yeah, all types of disabilities nikawapata huko.
Watu wanaishi na ulemavu.
So yeah, here comes now Prophet Owuor amefika, he's done the prayers.
Na saizi umeitwa na mko hapo mbele.
Hatujafika kwanza kwa podium, because when the prayers were done, kila mtu wako uko huko tu kwa ground, uko Central Park tu.
Okay.
But now he comes, amesimama pale kwa podium, he's done a prayer, then nyi wasee mmeombewa mmeanguka. So kuna hawa si wake, hawa the congregation now, the members of the church wanakwanga tu wako mixed up hapo kwa crowd. So they come, kama wewe umeanguka, they come pick you up.
Okay.
So mi venye walini pick,
Wewe kwani tayari ushafika mbele?
hapana, niko huku tu kwa ground, Central Park huku tu kwa ground, but kuna,
Okay. So kuna wale wameombewa wameanguka.
yeah, wase wameombewa wameanguka. In fact, si ati anakuplacia mkono ati like amen, anaomba tu akiwa pale.
Okay. Yeah. Okay.
But now me, I remember my own experience ni ati nilifeel a wind, kama upepo tu, then I fell.
Okay. Huh?
Kuanguka, after kuamka now, I remember kuna madam hapo alikuwa in those attires, because they have their attires.
Yeah.
Yeah. Kuna madam hapo alikuanga na attires akanipick. So from there akasema msiguze mtu wowote, let them walk the way they, mtu ang'ang'ane afanye aje, atembee mwenye ataona hivyo. So I remember for the first time nili struggle sana mpaka tukafika wapi? Kwa podium. It was, I guess it was live on K24. Nikafika kwa podium, nikapata prophet.
Okay.
So
So bado huwezi kutembea, of course.
yeah, natembea tu nikianguka. So venye niliona na struggle, okay, natembea like a small baby, venye mtoto mdogo anajifundisha kutembea.
Yeah. Anajifundisha kutembea.
So I remember nika struggle struggle, then I had my walking frame. Nikaacha kufika pale kwa podium cause kuna mtu alikuwa nyuma yangu wa hiyo church tu, alikuwa amenibebea ile walking frame.
Yeah. Your walking frame.
So kufika kwa podium, si prophet akasema tuwekwe hapo mbele. So I remember got a seat and they gave me a Fanta.
Yeah.
And now from there, nikatolewa viatu, aka confirm my legs. After confirming my legs, akaniambia, now don't use this walking frame. In fact, niliacha huko. I left the walking frame there. And now nikapiga simu home, nikakujiwa. Unaona?
Okay, wait.
Yes.
Unacha walking frame because why?
Okay, niliacha walking frame because he said he has to fight with the devil. That is his case with the devil. That is what I remember. And now, but now my issue ilikujanga hapa. Let me now.
Uliweza kutembea kurudi nyumbani, mama?
Like now, okay, nilitembea, I was weak, but I was walking, but I had to go back with now nili have kuchukua crutches from someone home, because mi nimezitumia tangu kitambo, so I had to send my own dad akikuja wanikujia na nini na crutches, because ile yenye niko nayo.
Ama imani yako ndio ndogo?
Okay, no, let me tell you, it's not about imani, because hata wasi wengine huko walikuwa wanatumia.
Ushaambiwa wachana na walking frame, you can walk home.
Now the problem is one, okay, recovery haikuwa, something was weird.
What?
Something was weird because after the prayers nilihave kujoin hiyo church. You get, they used to come for me with 8 cars. Wananikujia na 8 cars hapo home. Hii ni kitu hata watu wa mtaani wanajua. If you want to see that healing story, iko YouTube, ukiandika Sandra Waruguru at Central Park utaniona tu. It's just there, ni kitu iko evident. So my problem ilikam one after nimejoin hii church na wakanishoneshia these special attires. I started going with them, wananikujia na 8 cars.
Zile nguo refu, skirt refu na koti refu.
Yeah, hizi nguo refu. In fact niko bado na zingine sijaipeana.
Na sasa akikuona hivi na hii swaga anasemaje?
So now let me tell you, Masawe, nilihave kuacha hiyo church.
Okay.
That is why I'm dressed the way you see me.
I think we are moving too fast. Pull up. So umeletewa scratches na crutches rather.
Yeah, nimeletwa kutoka home.
Umeletewa crutches na daddy.
Yeah. Yeah, wamenikujia Central Park.
Umeenda nyumbani.
When I went home, si nimefika home, nimeanza tu ile kutembea mosmos hivyo, so nikaona for now hiyo kutembea without the crutches na strain.
Yes. Yeah.
So nikaambia dad, let me be using one before, juu alikuwa ameniambia strength itakuja slowly.
With time.
Yeah, itakam slowly. Akaniambia yes, and then he told me don't go to any for any medical assistance, because but mi nilikuwa naona miguu zangu haziko straight.
Jipe muda.
Unaona? So mi najiambia, see, I need a doctor for Surgery au kitu kama hiyo. Yeah, physiotherapy, something like that, because hata kama hii miguu ita get balance, it needs also a doctor juu inafanya vitu haijawahi fanya, like hiyo experience sijui.
Physiotherapy. Yeah. Yeah.
So me, I can remember akaniambia, "Don't go to any hospital." But mi sasa nilikuwa nashangaa, sasa siendi hosi, the more kuna kucha sioni difference, inabidi hata maybe nishinde, because the longest distance ningeenda ni kama, if it's here, tuseme hapa mahali hawa wase wako kiasi tu, even 100 meters ni long on my own. So nikaanza kuwauliza tukienda church, "You guys, na simwache mi ni seek medical."
Kwa wito wako wewe ndio ulijiunga na kanisa?
Okay, he told me I have to join the church.
Okay.
So in my brain amenipea healing as I presume it.
Okay.
So si mi naona nikijoin hapo. But now the problem was venye nilianzanga kwenda hiyo church now, ilikuwa iko hapa tu hapo at Bahati Primary School. Venye nilianza kuenda, the pastor who was running the church yenye hiyo yake yenye iko hapo Bahati Primary akaanza kunistop kwenda na crutches. Akaniambia ati people will doubt the healing. So Sandra, I want you to stop doing what? Sa nikamuuliza aje na siwezi tembea.
Siwezi tembea.
Sasa mnataka nishindange kwa nyumba? What do I do? Sasa nifanyeaje? Hata mi mwenyewe nda survive aje? Because my mom is working, my dad is working. So inabidi nishinde tu kwa hao hivo, because now they don't want me to go to any hospital. So I remember one thing happened. Mi nikaanza kuona hapana, hawa si kuna vitu wananiambia ni awkward, because apart from medical assistance, walianza kuniambia nikae away from my mom and my dad, because ati my mom and my dad ni wachafu, since my dad didn't join the church and my mom pia, unaona, as in, eh?
Ni wachafu aje? Kikristo. Kikristo.
Leave alone hata Kikristo, wananiambia from now on hata mtu akikufa kwetu nisiende mazishi.
Exactly who was telling you this?
See, you see that pastor from that church ananiambia it's from the prophet.
Yeah.
And I remember one time nilienda huko Lavington Paddocks.
Yeah.
That is where Prophet Owuor was having his conference, and he himself akaniambia, in fact he was ready to get me a passport and everything, visa, akuwe akitravel na mimi, because my video is all over China, everywhere. Even in fact ukitaja tu Sandra Prophet Owuor, jina yangu ina pop up.
Ulikuwa unaenda passport ya kwenda wapi China?
He wanted to be traveling with me. Yeah, there is this.
Why?
Eh?
Why?
Why? Because I don't know what happened, but this my healing story ilikuwa so publicized. It was so publicized. So to him, I think alikuwa anaiona iko sawa, because other people wenye tulikuwa healed now, hakuna mtu unaweza sikia akiwa very famous. But for me alikuwa ananikita even the cars.
Lakini hukupona. So why will he use you?
Yeah, sikupona. Yeah? So now the reason why, it's because one thing alikuwa ananiambia, it will happen with time. Sasa we utakuwa ukienda na mimi hizo crusade, I show you and nini nini hivyo. That is what he told me.
Unaonyeshwa vile uta act.
Not even acting, like really ku act, but ananiambia once we go there kwa podium, usitumie nini, usitumie hizi vitu. So unajua nao ulikuwa unapiga hizo steps, si unajua kuna ile power yake alikuwa ameniheal na, so I can manage to make steps. But venye nimeanza kukua against hiyo kunikataza kutumia crutches and staying away from my mom, nikikumbuka my mom amenibeba na mgongo I don't know for how long, because now kitambo unaona hizi crutches, okay, before my parents even wange afford hii walking frame ya aluminium, unaenda unatengenezewa na fundi wa mtaa. So unawezaje niambia ati mamangu nisimuongeleshe? So I started to leave it. So venye nilianza kuona kukataa kuenda church na kuambia mi kama ndakuja church, let me come with this one crutches. See, it's what see it come gradually. See, people can see God is doing something, because the essence is God ndo amekuheal, unaona?
Yeah.
So mi nashindwa, mbona uniambie kitu kama hii? But now what happened after nimeanza kukata church, sasa acha nikwambie, miguu zikaisha nguvu. So my legs became even weaker than they were. I know my dad is listening. I wish angekuwa available anilete hapa. He can tell you how surprised he was. Because now vitu hata sasa venye ningetembea na hiyo crutches moja ikaanza kukua. Kama umenotice, nimekuja na crutches mbili.
Mbili. Yeah.
Yes. Because now with one crutches I can't go a distance.
So unasema it was worse than how you even met them.
Yes, now after I told him, manze, me there is no way mnaweza nipeleka against my mom and my dad. Nikawambia hakuna venye mnaweza nipeleka against my mom and my dad. And then at that time nilikuwa nafanyanga Actually, mi nilikuwa nauza maziwa. So they are like, "Hapana, don't interact with people." So nauliza, "Okay, how will I survive? How will I fend for myself?" Unaona? So in fact, until now kwanza hata sina job, because now hata people were like, "Au dem aliacha hata kuuza maziwa because of some crazy churches." Unaona? So hata sahii uko tu hivyo ndo. So I remember venye walinikataza mami, nimeacha, nguvu zimeanza kuisha. Now there I am, you're using two crutches. Okay, finding a job imekuwa sasa ni difficult. Nobody will be so willing. Wewe uko na issues zako, mtu akuite kwa job yake, unaona? And then people wamekuona kwa TV uko healed na nini. So I remember one time nikaambia mama, "Hey, manze, sahii hata steps kadhaa ni blunder." Hey, mama kaniambia, "Sa what do we do?" Nikamwambia, "There is nothing we can do sasa, because if he used his powers and now he has taken his powers back, what can I do? Naweza fanyaje?" I had to take acceptance. But now unajua it became so hard now because amekurudisha back step. As you can see, sai currently I'm a mom of one, by the way.
Oh, congratulations.
Yeah, she's like a baby girl. I turned 2 years. So but ameshatter dreams zangu, 'cause my target was mimi nikitembea I'd be so happy, at least ni feel venye wase will feel wakitembea.
Ulikuwa tempted kurudi back kwa kanisa ya Prophet Owuor?
To where? To go back there?
Yeah.
Okay, I've never been tempted because first of all, eh?
No, yani kwanza nipate kitu moja sawa, kwamba kabla kanisa were you able to do a few steps ama you were better baada ya kujiunga na kanisa lake,
Yes. No, after joining that church, I became worse because for me ningetembeanga na crutches moja.
au kuwa hivyo kabla?
Yes, you see,
Okay, so baada ya hii healing ndio baada ya healing na ukatoka kanisa ndio ukaribikiwa zaidi.
baada ya hii healing, yeah, actually now kutoka hii kanisa ndo najuanga ilinidhuru because it made me worse.
Okay.
Ilinimake worse kabisa because ningesimamanga even for some minutes kama venye huyo amesimama, let's say ningesimama hivyo. But now, right now, unapata unahitaji crutches mbili, like you can't go for long. Like now this leg kuilift una strain.
Uliweza kupigia simu mtu yoyote umwambie, "Hey, umenifanyia nini?"
Okay, you see, first of all, he doesn't have a personal number you can reach him. But I remember kuna huyu pastor alikuwa in charge of the church iko huku, alikuwa anaitwa Pastor Paul. Iko hapa Bahati Primary. Nikamwambia, "Manze, why is it nimekuwa hivi?" Then he told me, "Sandra, if you know what's good for you, come back to the church."
We.
Yes, anaitwa Paul Mathenge. Akaniambia, "If you know what's good for you, come back to church."
Church.
Nikamwambia, "But which church is this inakuput against your parents? Kama mimi najua vizuri sana."
Na hii ni church gani na kupatia vitisho? It has been given to you for free.
Yeah.
You will receive it for free.
Yes.
And that is the word of God.
And then he tells me ati unajua venye umetoka kwa kanisa, even salvation imekutoka hivyo. So I was like, okay, aje now? Because now me, for real too, I've never seen ati God taking back powers. If God heals you, it remains that way.
Yeah.
Either you backslide, either uko saved. Mi najuanga God ni God.
Yeah.
He doesn't judge.
He's a merciful God.
Unaona, yeye anaku accept tu venye wewe umekam.
Yeah.
So which is this God that ati nikitoka una take back powers za, okay, if I can manage to walk, sasa umenimake worse. Like I've become weak even more than I was when, because sasa kama now, like unapata mbeleni before nikata hii church, hata even before those prayers, hizi my legs ningezitumia hata, let's say, si unaona venye kuna wase wao make bedroom upstairs, unapanda tu stairs kiasi. The way people improvise, I could have done that. Kupanda motorbike, it was easier. But now since this healing and now living the church, ikakuwa manzee legs zimekuwa hard. There is a way huwezi panda vitu zingine now, hey, yani ikakuwa hectic because now hata nilikuwa naonanga, hey, even looking for a job became hectic because now unashindwa, hey, who will accept?
So kipindi hiki ambapo unaambiwa uende kwa kanisa na uweze kutembea katika crusade tofauti kuonyesha uponyaji, ulikuwa unapata malipo yoyote?
No, they were not paying me, but whatever they were doing, anything I used the transport, whatever I'll eat, if I need anything, because they were ready kunikombolea hata nyumba.
By needing anything ni nini?
Okay, for example, walikuwa wameniambia if I need a house, I'll be because I was living with my parents. So walikuwa wameniambia if I need a house, Nitapata. If I need a job, main altar ya Nairobi, they will cater for it. All I have to do is follow them. Unaona? Akaniambia just follow instructions. So like, it means to say, wakiniambia stay away from your mom, stay. Wakiniambia don't go to hospital anytime you need medical assistance, even kama si miguu, because they don't believe in hospital. Because kuna even Mama Rosa, they say she was resurrected, ati alikufa akakuwa resurrected. So they don't believe in hospital. So mambo ya hospitali, mambo ya medical, mambo ya kuinteract na watu, if anyone in my family dies, siko allowed kuenda. Dress code will change, you wear whatever they do. And then now there are certain jobs you can do. Sijui kazi gani, they want you to be lawyer, accountant.
Ni kazi gani unakatazwa kufanya?
See now, like easy jobs za kuinteract na watu, like now kama maziwa for example, whatever I was using. See, a customer is a customer. Kwani ukikuja nikuuzie maziwa, I won't ask you unafanya kazi gani. Ukiniambia niweke maziwa ya 30, mi I care you, wewe unaenda. Sasa job kama hiyo hawataki. They just want job where in certain companies where kuna watu wao, so that you go according to their doctrines. Unaona? Sasa kumaanisha it's hard. It's a hard life actually.
Most shocking thing you witnessed ilikuwa ni gani?
Most shocking thing I've ever witnessed. Because, okay, me, kimimi, on my personal end is, okay, let me ask you. A parent is a parent. How can you take a child against her own parents? Huyu parent ndo umejua all your life. Huyu parent ndo amekupeleka different hospitals to make sure, hata by them nikiwa mtoi, hata choo singejipeleka. Hivi venye unaniona ni surgeries. I couldn't even take myself to the loo. Hakuna anything ningedo. That was my first scare from that church, keeping me away from my parents. The second one is, okay, how do you tell me ati people will see like the healing didn't happen? As I know, a pastor or prophet is a vessel of God. God ndo anapeana healing. Na God haezi take back healing. So one thing I'm very sure hata sahi nikisema tu mi kitu niliona, those powers, they can't be real. Because God can't take what he has given you.
Ushawaitishiwa baada ya kushare story yako?
I guess this is the first time I'm doing an interview on radio, but I remember kuna interview zangu kadhaa zimekatwa, as in they don't want to air me. And I remember when they wanted to air me, I won't mention the station, but when they wanted to air me, waliambiwa, don't air Sandra. We don't want that lady speaking. And I remember kuna brother Derek, I have his number, walinipigia cause nilikuwa nimeweka hiyo poster kwa status ile kwambia wasee wanisikize. I remember alinipigia akaniambia, Sandra, don't go there, don't do what. I remember Pastor Paul, wherever they are, kama watasikia, watasikia. In fact, I'm doing this interview with Uoga. I don't know if I toka here watanifuata, because they told me don't try. In fact, now walikuwa wananikujianga home, so even I told dad, sijui nikienda hiyo interview kutendaje, but all the same I did this to assist someone because
Actually, I was coming there. Why are you brave enough today kuja kushare hii story yako?
yes, you know why I'm doing this?
Kwa nini muhimu kwako?
Let me tell you why it's important for me. It's important for me because kuna watu hawapendi kujiongelelea. There are people who don't have courage to fight. Kwanza mtu ako na disability. First of all, you feel inferior. Because hata ukitembea kwa barabara watu wanakuanga like, ah, cheki ule venye. Unaona? Kuna watu hawajui kujifightia. And then again, right now, I am a mom. I have a daughter. I want her to know how to fight. I want people to know that, okay, like, don't believe everything you see. Don't believe everything you see. And also, it's like, okay, dreams get shattered. Even though mina is a same. For someone who doesn't know how it feels like kutembea, unaona we kwako kutembea ni kawaida.
I know.
But to me, ni kama dream come true. Like, unaona we ukitembea sahii, unaona, ah, ni steps tu. But me hata hizo baby steps sizijui. And there is somebody somewhere ameambiwa peleka mtoi wako ama go to ProphetOwour, things will happen. Kuna mtu sahi atatumia fare kujifikisha wherever park he will be in. Sahi mjakula. Because by the way, from me wherever I come from, ati me by the way, mi natoka ghetto, baha si Karen or it's somewhere. Even for me to go there, manze, ilibidi my parents wame sacrifice to come for me, wanilipie Uber, waone nimetembea, unacheki. And nikikumbuka vizuri sana, Hiyo kitu inaniumanga. Unaona PCEA Church Bahati, I even did a fundraising there to go for a surgery. Then somebody comes and shatters my dream again. And I know he does that to thousands of people. Na anawaeka uoga. If you talk, I'll kill you. In fact, hutawahi pata job or anything. Una get? Anakuambia if you talk tutakupata. Sasa mtu mwingine hatafanya. Aki, it's so painful because
Umepokea vitisho na of course kupokea vitisho, you need to take certain measures. Mfano ni kwenda katika kituo cha polisi na kwenda kuripoti.
yeah.
Ushawahi ripoti kwamba ulikuwa unapata vitisho kutoka kwa watu tofauti katika kanisa lake?
Okay. I never made any report because now, however they were putting it, walikuwa ni put, don't go there, don't mention that prophet. No.
But now you're a mother, yeah?
Yes. So I've never thought of even going there.
Ni vizuri kuweka ripoti katika kituo cha polisi.
Yeah. And then now you see, okay, like, mi nakuangaje. Like now I'm the type of person, so sometimes you always wonder if an interview can be stopped by someone. An interview too, a simple interview like the one you're doing right now maybe, can be stopped. Sasa you will go to the police station. The person in question is powerful. No. If I'm doing this, it's because I know it's on air and many people are listening. It's a powerful person. Ni mtu ako na connections zake. Hata naweza toka hapa nifuatwe. Unaona? Sasa nikienda police station niwaambie blah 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 what happened. If he can stop an interview at a radio station, ni OCS mgani or what office can he not try? So some things you just let God be, because actually ni God ana try and you don't try God. So me husema let God fight my battles, because all along ni amekuwa akizifight, because I know even it wasn't the plan. The plan was nitakuwa worse, but God amening'ang'ania, because by the way, Masai, let me tell you something. There's something I've not told you. So after those my prayers na mambo imeenda hivi, nimekatana na hiyo church. Si nimekwambia mama move on. Now I can also tell you that I'm even coming here now for a mother who is a mother and she has a disability. Mi naweza kuambia because now miguu zangu zilikuwa zimechange since they were healing. So I remember when I got pregnant, every doctor alikuwa ananiambia, "Sandy, by the way, hauwezi pata mtoto normal. Itabidi ni CS," because now the edge yenye venye miguu zangu zilikuwa zinakanga apart before, okay, or even hiyo before hiyo healing. Sasa after hizo kutekiwa back hiyo healing, yeah, kuna venye miguu bado zilirudiaje. So doki akikuangalia hivi, akikuexamine, anakuambia, "Hey, Sandy bana, hey, kupush itakuletea other issues." But mbeleni, yeah, nilibeba full term, nilizalia pa Juja Road Hospital.
Ulibeba mimba mpaka full term, eh?
So I remember ilikuwa hectic because mom ilibidi akue ananipeleka, tumeenda different hospital, Kasarani, tumeenda hata Pumwani, tukaenda Juja Road huko. Sasa ndo there was only one doctor who had faith in me, Dr. Dan ndo alikuanga tu na imani na mimi, because I was telling him, "Manze doctor, I can try and do it," because these legs mbeleni zilikuwa tu ziko okay, like zinaweza manage. Namwambia doctor, "Manze, I've been in theater like three times. Ukisema nianze kupata huu mtoi na CS, it will be my fourth time in theater. Na sasa manze, just have faith in God." Ananiambia, "But unajua sasa medically kitu ikakuhappenikia, it will be, it's me sikutake nini measures." So yeah, so that doctor even had to take a leap of faith with me, because now even kubeba mimba full time, oh, doki aliniambianga, "Manze, God anakupenda."
Precaution.
And by the way, hata sahi niko hapa, me I want to say God ananipenda because my Andra alitokanga na 3.1.
Wow.
Yeah, she was 3.1 kg at Juja Road Hospital. But I remember even the doctors there waliniambianga, "Sandra, just know God anakupenda," because manze, even for those legs to bring out that child, because wakini examine wananiambia, "Pana, hizi miguu haziwezi zidi hizo inches, haziwezi songa." So ilikuwa tu ni leap of faith, na hiyo kitu ndo hata sasa now hiyo ndo kitu inaniumanga, because now imagine all my life nimeishi na disability, then you come, you add me another pain.
Okay. So nani anakusaidia kuchunga mtoto?
Huh?
Nani anakusaidia kuchunga mtoto wako?
Oh, sahii mtoto wangu ako na mom. Yeah, nimewacha kwa hao na mom, because you, yeah?
Baba mtoto? Baba mtoto.
Baba mtoto, he's around. Actually, I think he's listening.
Okay. Oh.
Yeah, he's somewhere listening. In fact, huh?
Amuishi pamoja? Amuishi pamoja.
No, I live with him, but now currently nilikuwa nimeenda kwa mom kidogo because Right now I don't have a source of income, and venye nilikuwa nauzanga hizo maziwa, since vitu zangu ziende, and then now, you know, when you have disability, for someone to have faith to employ you
Inakuwa ngumu.
inakuanga tricky, so inabidingi upambane.
So umesomea nini?
Okay, currently I did some community development, but I didn't manage to finish. But niko na nini ya form 4, nimefanya pia comp ya your community sikuimaliza, so that's how I am currently.
Okay.
Yeah.
Na baba mtoto afanyi kazi?
Okay, he's working, but now currently he's been sick, alikuwa msick. And now so currently amepea msee motorbike. So let me just say for now we are just managing.
Okay.
Yeah.
Okay. But he's a present father.
Yeah, he's a present father. Oh, and Masai, in fact, I forgot to tell you, I want to say thank you to him on radio because, you know, actually even he's not the biological father, but he really loves my daughter.
Oh, okay.
Yes.
Biological father yuko wapi?
That guy, don't even remind me that guy.
That guy, you guy.
That guy is a you guy, just forget about him. Yeah, so
Wait, what happened to the biological dad?
I leave him that one. Hata story yake sitaki kuongea because he's a deadbeat father and yet he's very financially stable, but he's a deadbeat.
Mulipata ni deadbeat?
So, okay, kwao kulikuwa Salem.
Mulipatana wapi?
Jerusalem. Okay, Baha na Salem ni kama si mbali.
Ni si mbali. Okay.
Yeah, but now he's a person who runs a company. He has an IT job. He's good with IT and everything. Lakini sasa Masawe, he's not anywhere in my life. In fact, hata mtoto wake hamjui. Even I'm so sad nimeweka hii kitu live on radio. I know my husband will be so mad, but I just wanted to know him to know how much I appreciate the love amepea mtoi wangu.
Mtoto wako na wewe.
And in fact, right now, mtoi wangu ajuangi that that is not his father.
Wow.
She doesn't know that, and she's his favorite. Ajui kitu kama hiyo. In fact, hata ajui I was to mention this, but I just did this to say a lot of thank yous to him.
Okay.
Yeah.
So biological father mlijuana kwa muda gani ndio kubali kubeba ujauzito wake?
4 years.
Wow.
Yes. And actually, it wasn't an accidental pregnancy.
Yeah, ni kitu mlipanga?
It was a planned pregnancy.
Mlikuwa mnaishi pamoja?
We were not living together, but sasa ilikuwa nikiget pregnant, he used to come home. So it was like, now we get pregnant, you come introduce yourself home as we move out.
Okay.
Unacheki. But now kumbe he's a crazy person. He had other plans. So I remember nikiwa 4 months pregnant, akacut off hata akacut off even communication. Na at that time hata haishi mbali na mimi. So I come to a point that ako pale na watu wananiambia, manze tumeona fulani pale.
Na aishi na ulemavu?
Huh?
Aishi na ulemavu?
No, he doesn't have any disability.
Ako tu sawa?
Yeah, he's very fine.
Okay. Wow, people can be mean, eh?
Very mean. He can't even wish his daughter happy birthday.
I'm so sorry.
Actually, she turned 2 years last week.
Oh.
I did her birthday on Sunday.
Yeah.
He can't even wish her a happy birthday, and that is so irritating.
I'm so sorry, my dear.
It's fine.
Yeah.
Ni life too.
Pastor Paul, uko mzima?
Yes. Na Yesu.
Okay, good to know. Sasa mimi kwa majina naitwa Masawe na nafanya kazi kwa Radio Jambo, na kwa kawaida nikipata mgeni na anadai kitu fulani, kawaida nakupatiaga nafasi ya kuweza kujibu, right of reply kwa Kiingereza. Sasa mgeni wangu anaitwa Sandra na niko naye hapa, na unamkumbuka? Una ufahamu wote na jina hili? Wacha nimpatie nafasi uweze kuzungumza naye. Sandra, tafadhali.
Hi, Pastor.
Yeah.
Hi.
Yes.
How are you? Ni Sandra Kihara. I guess unanikumbuka tulikuwa na wewe Central Park. I guess the year 2018.
Lakini sikumbuki.
Okay. Jieleze.
Okay, so niko Radio Jambo. I was here telling them about my healing story hiyo ya 2018 at Central Park na venye nimekuwa nikikuja the way.
Oh, yeah. I remember now.
Umekumbuka?
Nimemkumbuka sana sana sana.
Umemkumbuka? Okay.
Yes.
So ameweza kudai story yake na akisema kwamba alikuwa ameweza kupata vitisho kutoka kwa kanisa, akiambiwa asiweze kutoka kwa kanisa. Moja, pili pia akaambiwa akiweza kuelezea mtu yote story yake aliweza kupata vitisho vya kifo.
Mommy, they cancelled my interview.
Nani alimtishia?
Mommy. Hi,
Anakusikia?
Pastor.
Anauliza nani alikutishia?
I was supposed to have an interview.
Zungumza tu.
I was supposed to have an interview somewhere, and when I did the poster, I remember, I know Brother Derek Akomalia ananisikiza na aliniuliza why I want to share that story, why I want to share that story and why I want to say about the church. Na nakumbukanga hata nikiwa huko Bahati Primary, mnakumbuka nikikuja na hizo nguo kama nikitembea na crutches, ukaniambia hautaki niwe nikikuja na hizo crutches. Actually hiyo ya crutches, you are the one who told me that you don't want me to be coming with the crutches in church because people will doubt if it happened.
Je, ni kweli madai haya anayozungumzia Pastor Paul?
Once we were with him, with her, na ile kitu iko ni ya kwamba alikuja kwa mkutano na akatembea na alilia sana wakati alitembea.
Ndio. Ndio.
Halo, alilia sana sababu alikuwa anaona it was very very impossible for her to walk, but through her faith she walked.
Nakusikia?
So for me as a pastor nikamwambia, now you are there to practice pole pole.
Okay.
You practice pole pole kutembea, sababu ni kama mtoto mchanga vile unamwonyesha sasa anza kutembea, unaona, so that akienda hivyo atakuwa used na atatembea mzuri.
Okay.
Yeah.
Anadai pia alikuwa amepatiwa vitisho asiweze kutoka kanisani.
Na nani?
Okay. I remember, Pastor, do you remember that when mlikuwa mnakuja kunitembelea home, I remember mliniambianga that my mom and dad, the time mlikuwa mnakuja fellowship uko kwetu Bahati Estate, I remember mkiniambia that my mom and dad, because they were not saved and that the area, because the area I was living in ilikuwa kinda mixed up, haiko na mambo ya hizo church. I remember mkiniambia nikae away, and I remember David alikuwa anaenda Nairobi Altar. Alikuwa anaenda Nairobi Altar and he was a neighbor there in Bahati. Akikuja akiniambia that now even the burials.
David Mgani?
Subiri.
David Mgani?
Yes?
Anakuuliza David nani?
Oh, David anaendanga Nairobi Altar, alikuwa anaishi hapo hiyo plot yetu next. And he was I don't know, a worship member or something. Huo ni mmoja alikuwa anakuja hizo time mkikuja fellowship home after hizo healing. Yeah, I remember aliniambia now that even kwetu kukiwa na zinaitwaje? What is it called?
Nini?
Kukiwa na hata burial, and then I should stay away from my mom and my dad. And I remember mkiniambia ni change dress code and the kind of jobs I should do and venye nafaa kutoka. I remember hata nikiambiwa that now I should, if I had any romantic relationship at that time, I remember niliambiwa hizo vitu zote I should cut off. I remember. Yeah.
Je, ni kweli?
Na unajua sasa kwa fellowship mimi sikukua, so singeweza kujua ni nini alikuwa anaambiwa.
Okay.
Yeah.
Okay. Na madai ambayo ameweza kuzungumzia akisema kwamba aliweza kupata vitisho iwapo kwamba she will ever share her story.
Yes, because I was supposed to have an interview somewhere else.
Yes.
But for safety reasons, I won't mention.
Hiyo I think it's somehow baseless, sababu unajua ye alikuja voluntary and if she decided to walk out, there is no one to threaten him, to threaten her. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo unakanusha madai haya yote?
Kabisa kabisa.
Okay. Asante sana kwa muda wako Pastor Paul, tuko pamoja, siku njema eh?
Okay, thank you.
How do you address
Oh, when you, Address the prophet, you address him as man of God.
Yes. Okay.
Yes.
Okay, man of God.
And you can't address him standing. You kneel down.
Okay.
Yes.
Na wakati wa kumsalimia unaweza kumpatia mkono wako?
If you have, kama wewe ni mlemavu, something like that, the rest of the people, they don't have access.
Oh.
Yeye anataka hao walemavu. Like kama hiyo siku yangu ya healing, mi nilikuwa allowed hata kukula na yeye at the same table, kumgusa, kumsalimia, but the rest of the people wanamwita man of God hivyo, na una kneel before him na ni hivyo. No touching of hands, hakuna hiyo direct contact.
Okay.
Yes.
Na ukisema kwamba ni walemavu peke yake, inamaanisha kwamba hata wale ambao wanafanya kazi katika kanisa hili hawaruhusiwi kumpatia mkono?
Yes, they can't touch his hands because if I remember correctly, yeye anasemanga anataka hawa wenye ameponya.
Okay.
He puts it like hawa wa Mungu ndo nataka. These helpless ones wenye nimesaidia. Hivyo ndo anaiput.
Okay.
The rest of the people, hata uko umevaa hizo attires, hapana. Nyinyi wengine kama you stand away kiasi, but kama ni mimi niko na hizi ama ameperform healing that particular day, sisi iko sawa. Hata atakuja maybe atakushika mkono, atatembea tembea na wewe hivyo. Yeah.
Okay. Pastor Paul amesema kitu kimoja kwamba kipindi hicho uliombewa ndio, na kwa imani yako kwa kweli uliweza kutembea.
Yes. Yes. Yes.
Yeah. Could he be right? Kwa sababu amekanusha kusema kwamba hakuna vitisho vya kifo, hakuna mtu ambaye alikukataza kutoka kanisani, uliingia kanisa mwenyewe kwa kupenda.
Okay. Masawe, okay, anasema hakuna vitisho. But if it were not for security reasons, or if it were not, if I don't know if I'm safe, ndo ujue kuko na threats, ningekuwa na evidence. Unaona? That kulikuwa na I was supposed to be somewhere like today, the way niko na wewe hapa.
Kufanya mahojiano, na nimeona ujumbe ukiambiwa usijaribu kufanya any mahojiano.
Yes, kufanya mahojiano na wewe hapa. Yes, unaona? But now due to security reasons I can't mention, but it's there. It's evident that hata hii mahojiano ingekuwa maybe may happen somewhere else at a different time.
Okay.
Unaona? It's just that you are courageous. It's just that you fight for people. That is why you are holding this interview. Another person alifeel intimidated, hakunipea opportunity. Na mtu mwingine kama mimi or even worse than me atakuwa intimidated. Wacha venye mimi nimefika hapa sasa, atakufika, atafika. Atanyamaza. This thing will continue to generations to generations. By the way, hata sijifighti. I'm not fighting for me.
Kwa kanisa hili huwa ukiangalia tu age set, iko kwa age set gani?
Yes.
Ni vijana, watu miaka wastani, wazee?
No. Kuna wako watu wastani, wastani na wazee, medium tu, tuseme medium. Okay, like hawa wengine ni tuseme wastani tu, medium and elder people.
Okay.
Yeah.
Kuna vikundi tofauti, pengine unajua kwa kila kanisa kuna mfumo tofauti kwamba kuna youth.
Yeah, but now kuna kitu ingine bado na hii church. Yeah, kuna hizo youth, wao wafanya hizo maworshiping au wenye wocheza violin. Okay, most of the youth wanacheza hizo violin instrumentals, yani they do the instrumentals. But now something else with this church, like even their way of preaching iko so tofauti.
Vipi?
Yes, kuna Bible. Okay, it's yes, si ati wako against the Bible or anything. Wanatumia Bible, yes, but utapata most of the times mnaongeleanga about revelation, redemptions, hizi mambo za hizi vitu zita happen. Ushaionanga kama venye anakujanga kwa TV anasema sijui msipofanya hivi kitu fulani ita happen. Si I'm sure hata kama mjaienda hiyo church mnasikianga hizo vitu.
Kweli.
See, that is what he does. Yeah, like he preaches about hizo ma revolution, end of time, end time actually, that is the word I was looking for.
End of times.
And I speak about end times. So utapata ako hapo anakuonyesha, yeah. And then there is something funny. Unaona kuna hiyo day nikiwa huko 2018, I forgot to say it. Kuna hiyo 2018 nikiwa huko Central Park. See, there was a way there was, kuna venye walikuwa wanaipresume ati huyu man of God ametokea twice. Like an angel. Watu wenye waliwatch, I'm very sure watu wenye waliwatch waliona hiyo kitu. Like he tells you, unaona watu wanachukua hizi masimu, kuna mtu anasema ati huyo jamaa ametokea. Okay, sorry to say that prophet ametokea twice. So he akona hiyo kitu ya kupea watu hiyo mentality ya Like he's a god.
No, okay, what you're trying to say ni kwamba anajitokeza kama malaika.
Yeah, like an angel.
Hatembei.
No, si kutoka juu. You see, he's here. For example, ako hapo huko. Si ndio?
Yeah.
He's doing the preaching. So wakati amefanya hizo preaching, utaona mtu, kuna watu walikuwa wanatokea na simu wanasema, si unaona hapo maliko, si kuna mtu nyuma yake, and they do it, they show it with phone.
Okay.
Like he has appeared twice. Huyu mwingine si mtu. Yeye ni okay, like it's you.
Yeah.
Kuna wewe hapo. Like kwa vision ya simu sasa inaonyeshana kama umetokea like the way now in Bible times utasikia angel.
Okay. Watu wawili. Oh. Okay.
You get. Sasa unapata whatever. So unajua hiyo mentality ikishaingia wase, ni nini huo mtu anaweza kuambia ukatai? If at all ako na wase, okay, like mimi, but hata mi nilikuja kuangalia hiyo kitu baadaye because nilijiulizanga one thing, how can a normal person appear twice? Ikwe tunamwona ndo amesimama na kwa simu tunaonyeshwa kuna mtu ako nyuma yake. You know, now as a person ukionyeshwa hivyo, si utakuwa utabebwa mentally? Because kama unamwita he's a man of God, he's a royal highness, si unaona kuna hiyo mentality.
But I call myself child of God. There's nothing wrong in calling yourself man of God.
Yeah, there is nothing wrong.
Yeah.
There is nothing wrong with that. But let me ask you, si kuna churches mingi, kuna pastors, kuna prophets, kuna wengi tu, si ndio? Nani ushaona akionyeshana on live TV that wametokea double? I've only seen it there that he shows that kuna venye ameappear hapo. And hakutakosa mtu mmoja mwenye ataletwa hapo kwa podium kuonyeshana kwa simu. I am very sure watu waliwatch kwa K24, they can be my witness that that thing was aired.
Okay.
Yes.
Maneno yako ya mwisho, my dear, unaweza kusemaje kwa mtu anakusikiliza?
Anyone listening to me, I just love to say, like, have acceptance. Take yourself as you are. Fight your battles. Don't let anything limit you. Don't be intimidated by anything. And but then let me tell my people with disability. This one I just want to tell people like me. Yeah, like, fight your own battles. No, you can be better than even like other you can be like other people or even more better than the ones you see walking or they can see. And don't limit your dreams. Don't shatter your dreams because someone is telling you huwezi fika hapo, unaweza fika.
Okay.
And then Masawe, just allow me, I want to say hi to my daughter. I know kako mahali tu kanasema, "Mom, mom, mom.
Okay.
Hey, Andra. Mommy is here. I love you. Kisses." Yeah, she's my everything.
Oh, sweet.
I love her so much. And Masawe, thank you for this opportunity.
Karibu sana, asante sana eh?
Yes.
Na kila laheri.
Thank you.